Mahiri kwenye industry. Kwa hiyo tunachokiamini kwamba Rayvanny atafanya vizuri zaidi na zaidi. Tunataka tuoneshe watu kwamba unaweza ukawa ndani ya lebo na ukafanya vizuri. Yeah.
Okay, so far utofauti gani ambao mnauzingatia?
Unamaanisha nini?
Yaani kwamba usimamizi wa wasanii utakuwa tofauti na WCB.
No, hii ni biashara ya Rayvanny. Kwa sisi tutambariki Rayvanny, lakini tutamuongoza kwenye miongozo ya yeye kuongoza vijana wake na timu yake katika njia nzuri. Unajua, unapokuwa kiongozi ni rahisi kumwambukiza mtu kuwa kiongozi. Kwa hiyo ni rahisi Rayvanny kuongoza wasanii wake vizuri. Kwa hiyo as long as sisi tunamsimamia vizuri, tunaamini na yeye atasimamia vizuri lebo yake na kuendelea zaidi.
So far Babu Tale, sasa hivi umekuwa mbunge na ni meneja pia wa Diamond. Nataka nifahamu majukumu unagawanya vipi sasa hivi?
Unaona asubuhi nilikuwa bungeni, sasa hivi niko hapa. Nagawanya. Muziki ni sehemu kubwa ya maisha yangu, ina 75% ya maisha yangu ni muziki. Na nimekwenda bungeni kwa ajili ya kuwakilisha Morogoro Kusini Mashariki, lakini pia kwa ajili ya kuwakilisha kundi kubwa la vijana ambao wanahitaji kusemewa bungeni. Ni hivyo.
Hivi hauoni kwamba itajenga masuala ya utimu kati ya Next Level Music na WCB?
Hakuna, hii ni biashara bro. Biashara ukiwazia hivyo hufiki. Sisi tumewaza muda mrefu na mpaka tunasema leo Rayvanny anatakiwa awe na lebo yake. Sisi tumeamua kwamba mwache kijana aende akajikuze kwenye biashara yake ya mziki, kwa sababu kuna Def Jams afu kuna lebo nyingine katikati hapo kibao, si ndio? Kuna timu? Hakuna timu. Timu ni ile ambayo wewe unakuwa una hisia ambazo ni hafifu za kuwaza labda nikitengeneza timu ndo nitakuwa, nikitengeneza kiki chafu nitakuwa. Industry imebadilika, government inaangalia mziki. Rais wetu pia anatazama vijana wake. Itakuwa mbaya sana vijana wakijiongoza kwenye mifumo ya kiki na mavita na nini. I don't think kama inaleta picha nzuri. Niwaambie tu, hata juzi nimemwona Ali akicheza miziki ya wasanii wote. Inaonesha wazi moyoni mwa Ali hana tatizo na msanii yoyote, ila baadhi ya watu huwa wanatamani kuwe na matatizo ili mziki ubakie na matatizo. Matatizo ni jambo moja na biashara jambo lingine, na discipline kwenye industry ni jambo ambalo linamfanya msanii abaki muda mrefu. Yeah.
Tunaona Rayvanny msanii wa pili kusainiwa WCB. Huenda watu watajiuliza kwamba Rayvanny kwa sababu amepata hii nafasi kwa sababu ni msanii wa pili. Zuchu ni mkubwa sana na yeye karibuni anaweza akatumia ukubwa wake kuanzisha record label, au mnaenda kwa series ya namna msanii alivyoingia WCB, amekuwa wa kwanza, wa pili au wa tatu.
Zuchu mkubwa sana, lakini ukubwa wake haujamfikia Rayvanny. Rayvanny hata kwenye biashara ya digital platforms, kama unajua kuiuliza Google vizuri, after Diamond ni Rayvanny, East Africa, sio Tanzania. Kwenye digital platform, kwenye mauzo vizuri kwa kila mwezi anayetengeneza namba kubwa, pesa nyingi, after Diamond ni Rayvanny. Kwa hiyo ni biashara kubwa, ni biashara yangu ambayo kwanza najivunia kama mwana WCB, lakini najivunia kama mtu ambaye nimemtoa Mbeya kumleta kupambana, na leo hii anaishi kwenye kile ambacho mimi nakiona. Nilitamani sana Rayvanny afike mbali ili kesho na kesho kutwa na mimi niseme kuna kitu nimekitengeneza katika maisha yangu. Najua leo nikiondoka nimeacha legacy, nimemwacha Rayvanny ambaye ana kumbukumbu nzuri katika maisha yake, si ndio? Hivyo Zuchu kuanzisha lebo, Zuchu bado ndo anakuwa. Tumwache Zuchu aote mizizi. Akishapata mizizi mikubwa, akiona anataka kuanzisha lebo, Wasafi itamruhusu. Sisi hatujawahi kumzuia mtu yoyote kuanzisha lebo, ila inategemea tu. Yeah.
Wakati Harmonize anaondoka WCB alionekana ni mtu ambaye alisaini kwa miaka kadhaa. Kitu tunachojiuliza, msanii Rayvanny amesaini WCB kwa miaka kadhaa. What if labda ana miaka 2 ya kuondoka WCB akasema siongezi mkataba naondoka. Itakuwaje kuhusiana na Next Level Music pamoja na Rayvanny?
Kama unafuatilia biashara ya mziki, hilo sio shida. Rayvanny ni mwanafamilia. Nikikwambia ndo msanii, wewe unasema msanii wa pili kusainiwa.
Lakini anaweza kuwa ndo msanii ambaye amekuwa wa mwisho kusainiwa, kwa sababu kwanza tunaishi naye kama ndugu, kwa sababu ya nidhamu ambayo anaishi na WCB. Alichelewa kusainiwa, watu walikuwa wanamwamini tu. Tulipotoka BET alikadhalika, akawa bado hajasainiwa. Watu wanamwamini kwa sababu mkata kamba unamfahamu kwa macho na ambaye hatokata kamba unamfahamu kwa macho. Kwa mimi ambaye na experience ya kuishi na wasanii kwa muda mrefu, mimi ndio manager ambaye nishawahi kuishi na wasanii wakaniimba, wakanitukana. Na mimi ndio manager ambaye wale wasanii walionitukana wamekuja kuniomba radhi. Kwa I know industry inakwenda vipi, au huyu wa kumuonea huruma, huyu anapigwa tu na pepo, huyu anakuja na nini. Lakini nilijua Rayvanny anakwenda wapi na anafanya nini. Kwa hata ni mimi nalea msanii ambaye havuti sigara Rayvanny, hanywi pombe Rayvanny. Kwa hiyo unaona kabisa kama hivyo yani. Yeah.
Imemchukua muda gani Rayvanny mpaka kuweza kutengeneza hii record label yake na nyinyi mkaona tumruhusu? Alianza muda gani labda kusumbua uongozi kwamba sasa hivi nataka?
Ana mwaka na nusu alikuwa anatusumbua, sikuwa tunampuuza. Unajua ukishakuwa kiongozi, sisi wenyewe tunajua tunazifeel stress ambazo za kuwa na lebo. Bro, ukiwa na wasanii ni kama uko na fungu la vichaa unatembea nao. Huyu leo anaposti upuzi, huyu leo anagombana na huyu, huyu. So, yani vyote vile unabidi wewe ndio uvicontrol kama kiongozi, sio? Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi naishi kama vile kaka, baba, godfather, sijui kilanja, mtu ambaye wasanii wangu wakiona simu yangu ni simu ya kumsema nusu saa. Kwa hiyo ili kabla hajafanya upumbavu wote, kwanza naweza asipokee simu yangu kwanza, najua huyu atanifanyaje? Atanisema. Kwa ni mtu ambaye naishi na wasanii wangu hivyo. Lakini mimi si hivyo, siishi hivyo tu na wasanii wa Wasafi. Nusu ya wasanii wa Tanzania, kila msanii ambaye unayemuona alishawahi kufanya kituko, ujue baada ya siku moja au kabla, Babu Tale alishawahi kumpigia simu kumsema. Na kama kuna wasanii ambao wanaweza wakaconfess wakasema Babu Tale alishawahi kunipigia nisifanye hivi, nisifanye hivi, wapo, siwezi kuwataja, ila mimi nina utaratibu nikiona jambo baya napigia na kemea, acha hiyo. Unafanya mziki lakini una leo una kesho, watoto zako wanatakiwa kuone sehemu ambayo kesho na kesho kutwa itaacha heshima kwako. Kwa hiyo chunga mdomo, mdomo unaacha vitu vibaya. Media zipo hizi, lakini hizi zikisha kurekodi haifutiki. Mi sina rekodi mbaya leo hii kwenye chombo chochote cha habari. Imenipelekea leo hii hata Chama cha Mapinduzi kimeniona ni msafi na muungwana. Nimekuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano kupitia Chama cha Mapinduzi kiongozwa na John Pombe Magufuli. Lakini hiyo nilijiandaa huko nyuma kuwa msafi. Always nimekuwa nikiwasema hata vijana wangu wale unisikia na wasionisikia kwamba usifanye hivyo, haikupendezi, una watoto, unawaacha na historia gani baadaye. Mimi labda kitu pekee ambacho labda kinanitia aibu ni kulialia ovyo pindi ninapomkumbuka mke wangu. Niko tu.
Hili linakuhusu sana wewe kwa sababu hata nikija kumuuliza Rayvanny ataniambia uliza uongozi. Nimeangalia utoaji wa kazi sasa hivi imekuwa kama back to back kwa namna ipi? Namwangalia msanii Mbosso sasa hivi ameachia albamu yake sasa hivi, lakini leo tunazindua record label ya kwake Rayvanny. Lakini kabla hapo pia tunamwona Lavalava aliachia pia EP yake. Muda ni mfupi, yani hatujasikia vizuri Lavalava imetoka nyingine, hatujasikia vizuri kwake Mbosso sasa hivi tunaanza kuachia tena record label. Inakuwaje hii? Mbona tuwapi muda mrefu sana? Iko vipi?
Kama mkulima mzuri, msimu wa mavuno ndio huu. Kwa msimu wa mavuno unakuja. Kwa huu ni muda wa kufanyaje, wa kulima. Tunaamini kwamba kwa maombi ambayo rais wetu anatupeleka kwamba tuombe kuhusu COVID ipungue. Inapopungua nchini inapungua mpaka nje ya Tanzania. Kwa the more unavyo drop songs na hits, COVID ikiisha milango ya kufanya show inakuwa mingi. Kwa leo hii ukiwa hauna nyimbo utegemee mpaka COVID iishe alafu ndo utoe nyimbo, utabaki mwenyewe. Watu wanakaa sana ndani. Tunatoa nyimbo, unaona all digital platforms zipo. Ni kwa sababu watu wanasikiliza nyimbo, wanatazama nyimbo. Watu wako ndani. Kwa hiyo kila mmoja ana fan base yake, ana biashara yake. Ukitaka kumsikiliza nani Lavalava, unakwenda kwenye sahani ya Lavalava, unakula ubabu wa Lavalava. Ukitaka kumsikiliza Mbosso, unakwenda kwenye sahani ya Mbosso. Ukitaka kumsikiliza Rayvanny, leo tumetoa EP ya Mbosso. Very soon utasikia tunatoa album nzima ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo Huu ni mwaka wa kudondosha tu. Tunataka na sisi tuwepo kwenye orodha ya wasanii ambao wamefanya vizuri mwaka 2021, sio? Kwa hiyo lazima utoe nyimbo. Hatutaki kulia na COVID. Tunatakiwa tulie na kwa nini hatujadilizi? Leo hii tunaongozwa na jemedari wetu John Pombe Magufuli kwamba anatuambia tuombe, turudi kwa Mwenyezi Mungu. Tunaamini maombi yatakwenda kwenye positive way. Ili swala litaisha, sio Tanzania, dunia nzima likiisha, milango ya show ikianza, utowaza una nyimbo 20 za Rayvanny. Bila kupiga show unapiga masaa matatu. Una nyimbo kwa mfano 10 za Mbosso, kila kupiga show unapiga show masaa 2.5. Una nyimbo za Lavalava alkadhalika. Kwa hiyo ni msimu tu wa toa toa toa, itakayoshika ikashika.
Najua mheshimiwa tunakuchosha sana, lakini naomba ile la mwisho.
Mheshimiwa Samani,
Mimi sichoki, nimekuja kwa ajili yenu, nimefly from Dodoma mpaka hapa kwa ajili yenu.
Nimefurahi sana. Kuna watu wataanza comment kwamba Babu Tale sasa hivi amemtelekeza Diamond. Haonekani na Diamond sana, safari Diamond anasafiri peke yake sasa hivi. Lakini pia tunamuona pia Mkubwa Fella hivyo hivyo. Tunamwachia Sallam SK peke yake. Tunukuu kwamba Mkubwa Fella amemtelekeza Diamond, amemwacha aende mwenyewe.
Mimi kwanza siwezi kumwacha Diamond. Diamond ni biashara yangu mama. Diamond na mimi tunatakiwa tushirikiane kuisaidia Kusini Mashariki ambayo ni kijijini nilipotoka kwenye jimbo langu. Naamini serikali peke yake au mfuko wa chama peke yake hautoweza kunisaidia kwa sababu wabunge tuko wengi, sio? Lakini kupitia wadau ambao walionizunguka, kupitia wasanii wangu, hata Diamond ni mmoja kati ya wasanii wangu ambaye naye ana machungu na nyumbani kwangu. Kwa hiyo wakati ananisaidia Kusini Mashariki kwenda kunisupport, na mimi naendelea kumshika. Siwezi kumwacha Diamond bro. Wewe leo hii ukaache brand kubwa kama Diamond, unaenda kuwa na nani? Jamani. Tusio waongo. Mimi leo hii naongea kama naongea as mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni ndoto ambayo nilisimama nikasema siku moja mimi nitakuwa kiongozi. Lakini Mwenyezi Mungu amenipa nafasi ya kuwa kiongozi msimu ambao nchi inaongozwa na Jemedari John Pombe Magufuli. Hakuna mtu ambaye asiyekaa akamuota yule mzee. Afu leo mimi na bahati ya kuwa chawa wake. Kitu ambacho kila mmoja anajiona unajua kuna kuwa chawa wa mtu unakuwa unatia aibu, sio? Mimi ni chawa wa rais bro. John Pombe Magufuli, mtu ambaye leo hii anafanya unaenda Ubungo pale unaona barabara inapita huku. Mtu ambaye amenisababisha mimi kuwa miongoni mwa vijana ambao leo hii ni mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sio miujiza, ni kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiandaa na amekiweka ndani ya rais wetu. Ni hicho.
Mheshimiwa, wewe umelea sana watoto na umelea wasanii wengi sana. Kipaji cha mtu waga unakiona from the scratch. Juzi umepost picha ya mtoto wako, I mean jana umepost siku kuu ya wanawake and you wrote something pale, lakini kuna post mtoto wako alikuwa ameliweka very nice, alafu watu wameichukulia vizuri sana, wamecomment vitu vizuri sana. Unamwona mtoto wako atakuja kuwa nani, au unaona mienendo yake ni kama nani na kuja
Natamani mtoto wangu awe Hajat. Nikikwambia huwezi amini. Ndani mwangu hausikii bongo flavor yoyote. Ndani mwangu usikii watoto zangu wanaangalia sijui TV ya Kiswahili, hakuna. Si vibaya. Nataka mimi ndo nimechagua haya maisha. Wao wakikua watachagua maisha yao. Kuna kipindi Zamaradi alikuwa anafanya kipindi na mtoto wangu, firstborn wangu Tale. Kila akimuoji kuhusu msanii yoyote amjui. Yaani akimuita Diamond amuiti msanii, anasema yule uncle. Akimtaja Madi, uncle Madi. Kwa nini msanii? Unanielewa? Anamjua Madi, Diamond, Chege, Ben Pol, lakini sio wasanii, ni uncles anawaita. Kwa hiyo iko mimi kwangu nakisikia raha sana. Kwa hiyo hata binti yangu sitamani eti leo binti yangu awe mara mitindo awe modo, hiyo hapana.
How do you maintain your timetable, your schedule, kumonitor Diamond na kufanya kazi zako za serikali? How do you manage?
Nimemkabidhi Mungu nafasi ya kunigawa vizuri. Lakini unaona leo asubuhi nilikuwa kwenye vikao vya kamati ya bunge, mchana Diamond kaniambia bosi wakose wote usikose wewe. Nikajifanya kuvimba, sina ticket. Rayvanny kaniambia bosi tiketi hiyo. Nikamwambia ni lazima saa 1 kamili mimi niwe bungeni. Hiyo hapo. Kwa nina tiketi yangu ya go and return, na mimi nimekuwa mtu wa kuishi Dodoma, lakini nimekuja kwa vitu viwili, familia. Mtoto wangu alikuwa ajisikii vizuri, kwa nimeanza nyumbani, afu nimekuja hapa kwa sababu ya kuangalia kile ambacho nimekiota, kile ambacho Naona nimekitengeneza. Unajua ukitengeneza jambo likawa kubwa, unasema kwamba hili ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelibariki. Mimi niwaambieni ndugu waandishi wa habari, hii isiwe tu kwa wasanii wa Wasafi, hii iwe kwa wasanii wote kwenye industry ya music Tanzania. Tushikane. Tusiwe na watu wa kutengeneza matatizo, mabifu yasiyokuwa na maana. Twendeni tukamsaidie rais wetu. Waandishi nyinyi mkipeleka habari njema, automatic nje ya nchi tunapata vitu ambavyo viko positive. Nchi yetu ndio nchi pekee ya Afrika Mashariki ina watu wote wanatamani kuja kuishi Tanzania kwa sababu ya uhuru ambao tulionao. Kwa hiyo tukitangaza mazuri ya nchi yetu, wageni wanazidi kufanya kuongezeka. Tukitangaza vitu vizuri ambavyo wasanii wetu wanafanya, inaleta heshima kwetu sisi pia, sio? Tunaangalia wasanii wanakwenda kufanya nini kwenye jamii yetu. Tusitukuze wasanii wanaoleta upumbavu. Tusitukuze wasanii wanaotengeneza mabifu yasiyokuwa na maana. Hii kitu kama mnaweza kumbania msanii kuto kupiga nyimbo, kuto kumpost, anayeanza kutengeneza system ya bifu atengwe. Hii itatengeneza heshima kwamba hata media haspendi hizi system za bifu. Tukifanya hivyo tunakuza tulichonacho. Tunaishia kulia wa Bongo Movie wanakufa. Walishindwa kushikwa huko chini na medias. Leo hii nyinyi mnawasaidia wasanii, washikeni vizuri ili mradi wasiende kutengeneza vita visivyo na msingi. Katika kitu kibaya katika sanaa, kumbeza yule ambaye amekusaidia katika vitu vibaya katika sanaa, kutengeneza bifu ambazo hazileti maana, hazileti mantiki. Sisi tuwe wamoja, kwa sababu sisi tunapika kwenye chungu kimoja, tunakula kwenye sinia moja, lakini baba yetu ni huyu mmoja, John Pombe Magufuli.
Tutegemea labda utahama mji kuhamia Dodoma pamoja na familia yako?
Mimi kwetu ni Morogoro vijijini, Dodoma kazini. Asanteni.
Na shukrani sehemu yako.